Yes, mambo vipi mtazamaji wa Singano Media? Karibu sana tuendelee kuyamulika yale yote ambayo yanachukua nafasi kwa hivi sasa katika ngazi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni kipindi cha usajili ya madirisha la usajili ligi kuu soka Tanzania bara limeendelea kushika kasi sana ama limeendelea kuchukua nafasi sana kwa namna ambavyo vilabu vyote vya ligi kuu soka Tanzania bara vimekuwa vikiendelea na usajili huo. Kubwa zaidi ni usajili wa Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala ambaye amekuwa akiendelea kushika kasi sana katika soko la usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni mara baada ya kuwapa mkono wa kwaheri ama kuwaaga wekundu wa Msimbazi Simba katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba na kushusha maneno mazito sana kwa mashabiki wa soka wa nchini Tanzania. Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala ni mara baada ya kurudi katika kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars ambacho kinajiandaa na mashindano ya Chani ambayo yataanza Agosti 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Basi Mohamed Hussein baada ya kurejea nyumbani Tanzania ameandika ujumbe kwa mashabiki wa soka nchini Tanzania bali na kwa mashabiki wa soka wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi ujumbe ambao amepelekea Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala ni pamoja na ujumbe huo kuwalenga mashabiki na kusema kwamba amedumu kwa muda mrefu sana katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba takriban miaka 11. Hivyo basi amesema kwamba katika nyakati za furaha, nyakati za huzuni walidumu kwa pamoja. Hivyo basi anapenda kuwapa mkono wa kwaheri, kwani hakuna nyakati ambazo ama hakuna jambo ambalo lina mwanzo na likakosa mwisho. Ni wazi kabisa Mohamed Hussein amewapa mkono wa kwaheri wekundu wa Msimbazi Simba, jambo ambalo limekuwa ni watu wengi wanajiuliza ni wapi ambapo anaelekea Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Taarifa zinaeleza kwamba ni Young Africans katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Vipi Young Africans kama atafanikiwa kuinasa saini ya Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala itakuwa ni saini ya namna gani? Hivyo basi viongozi wa wananchi Young Africans, Engineer Hersi ameibuka na kusema ya kwamba Mohamed Hussein ni miongoni mwa mabeki bora sana ambao wapo katika ardhi ya Tanzania. Hivyo hajaweka wazi kwamba ni kweli anaelekea mitaa ya Twiga na Jangwani ama la. Lakini pia Ali Shaban Kamwe, msemaji wa wananchi Young Africans, naye pia aliibuka na kusema kwamba miongoni mwa mafullback wazuri sana katika nchi yetu ya Tanzania basi ni miongoni mwa Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Ni kweli anaelekea Young Africans? Hilo limekuwa na sintofahamu ama watu wengi wanajiuliza kama Zimbwe ataelekea wananchi Young Africans itakuwa ni miongoni mwa wasajili aina gani sana katika dirisha hili kubwa la usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ukumbukwe Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala amedumu kwa takriban miaka 11 ndani ya kikosi hiko na amenufaika kwa namna ambavyo mchango mkubwa katika kikosi hiko kuchukua mataji ya ligi kuu soka Tanzania bara takriban miaka 4 mfululizo, mwaka 2018, mwaka 2020, lakini 21, takriban miaka 4 mfululizo Mohamed Hussein ameipa mafanikio timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia katika ndaji ya mataji ya FA ya makombe la shirikisho la Azam pia Mohamed Hussein Zimbwe amefanikisha timu yake kuchukua mataji hayo, lakini pia kufika robo fainali mara 4 mfululizo katika klabu bingwa barani Afrika. Huo ni mchango wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia ikumbukwe ni msimu uliomalizika wekundu wa Msimbazi Simba walifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hayo yote ni mchango wa Mohamed Hussein Zimbwe katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo basi ni wazi Mohamed Hussein amewatoa machozi wekundu wa Msimbazi Simba na mashabiki katika kipindi hiki kigumu cha usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kumekuwa na komenti nyingi sana kwa mashabiki wa Simba, wengine wakisema kwamba ni wakati sahihi wa Mohamed Hussein Zimbwe kuondoka kikosini hapo, lakini wapo ambao wanasema si wakati sahihi wa Mohamed Hussein Zimbwe kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo yote yamekuwa ni komenti ya baadhi ya wadau wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe Simba katika eneo la namba 3 wameondoka Valentine Nouma katika msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia pamoja na Zimbwe wanakuwa wameondoka wawili katika eneo la namba 3. Mashabiki wa Simba wamesema ya kwamba wamekosa imani na viongozi wao, kwani ilikuwa si wakati sahihi wa Valentine Nouma kuondoka ikiwa kama Zimbwe ataondoka dirisha hili la usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Hivyo basi Simba wanapaswa kuingia sokoni kutafuta namba tatu ama beki namba tatu kwa namna ambavyo kipindi hiki cha usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara, Valentine Nouma kaondoka, lakini Zimbwe kaondoka. Hivyo basi eneo hilo la namba tatu hakuna beki ambaye Simba wanamtegemea. Wanapaswa kuingia sokoni katika kipindi hiki cha usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara na kutafuta mbadala sahihi wa Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Yupi ambaye anatajwa kujiunga na kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba ni beki wa Al Hilal Omdurman ya Sudani kuchukua mikoba ya Valentine Nouma pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Masuala yamekuwa mengi sana. Vipi akifeli katika eneo hilo namba tatu, viongozi wa Simba watawajibika? Masuala yamekuwa mengi pia, ni vipi namna ambavyo Simba watafeli katika dirisha hili kubwa la usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo basi Simba wapo sokoni kwa namna ambavyo maboresho ya kikosi chao cha usajili ligi kuu soka 2025 2026, lakini Simba pia hawajakata tamaa kwa Feisal Salum Feitoto. Wanafosi ama wanapushi kuipata saini yake katika dirisha hili kubwa la usajili, lakini Azam FC wameweka kipengele kikubwa sana cha Feisal Salum kuondoka kikosini hapo, lakini Simba wanaendelea kupushi na kuona ni kwa namna gani watapata saini ya Feisal Salum namba 10 ambaye Fadlu Davids awali alisema anahitaji namba 10 bora wa Kitanzania. Na ni namba gani 10 bora wa Kitanzania? Basi ni Feisal Salum Feitoto, ambapo hata Young Africans nao pia wakiwa wanapushi kuipata saini yake. Ni wapi Feisal ataelekea msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara? Ni Young Africans ama ni wekundu wa Msimbazi Simba, ama ataendelea kusalia Azam FC? Hayo yote ni watu wanasubiria kuona ni kwa namna gani dirisha kubwa la usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara litatamatika. Lakini awali siku kadhaa nyuma zilizopita, Young Africans walimtambulisha Musa Bala Conte katika kikosi chao cha Young Africans, na hii yote inasemekana kwamba ni mbadala wa Khalid Aucho baada ya kuaga kikosini hapo, na taarifa zikiwa zinaeleza ya kwamba atatimka katika dirisha hili kubwa la usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ikumbuke Conte alikuwa anawaniwa na timu kubwa mbili za Dar es Salaam, na wazungumzia Simba lakini pia Young Africans, lakini mwisho wa siku mwenye kisu kikali ndiye aliyekula nyama. Namzungumzia Young Africans baada ya kufanikiwa kuipata saini ya Bala Musa Conte ndani ya kikosi hiko cha wananchi Young Africans na kuwa mbadala wa Khalid Aucho, lakini bado hajafahamika ya kwamba Khalid Aucho anatimkia na kuelekea wapi, lakini taarifa za chini zinaeleza kwamba Khalid Aucho atakuwa sehemu ya kikosi cha wananchi Young Africans msimu wa 2025 2026. Lakini pia hao wao Young Africans wakiwa wameinasa saini ya Stanton Ekua kutokea kule Ivory Coast. Huyu ni mshambuliaji ambaye amejiunga na kikosi cha wananchi Young Africans dirisha hili kubwa la 2025 2026, lakini ikiwa Young Africans wao hawajaweka hadharani ama bado hawajamtambulisha, lakini taarifa zikiwa zinaeleza hivyo, na uchungu ama ukimya ukiwa umeendelea kutawala katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, wao wakiwa wametoa senki ama wakiwa wametoa mkono wa kwaheri kwa baadhi ya nyota wao lakini bado hawajatambulisha mchezaji hata mmoja. Hii inatoa tafsiri gani ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Watu wengi wanasubiri ya kujionea ni kwa nini Simba wapo kimya ndani ya dirisha hili kubwa la usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hayo yote yamekuwa ni maswali wakiwa watu wengi wanajiuliza, lakini kupitia Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, wamesema tulieni, usajili umekamilika, bado tu kuwapa nafasi viongozi kumalizia usajili na kuwaweka hadharani wachezaji ambao wamewasajili ndani ya dirisha kubwa hili la 2025 2026. Kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo yanaendelea ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba kwamba mara tajiri anadai pesa, mara tajiri ya kutoa pesa usajili. Hizo zimekuwa ni taarifa za chini ambazo zinaeleza, lakini Ahmed Ally yeye amesema ya kwamba usajili ambao umefanyika msimu huu basi ni usajili wa kufuru, ni usajili wa kutetea mataji yao, ni usajili wa kurudisha mataji yao ya ligi kuu soka Tanzania bara ambao wameyakosa takriban kwa miaka 4 mfululizo. Hivyo basi Ahmed Ally amewaambia wana Simba ya kwamba huu ni msimu hatari na ni msimu ambao wameshusha vyuma vingi sana na vyuma vikali sana ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Mtazamaji wa Singano Media, natumai tumezungumza mengi sana ya kimichezo kwa namna ambavyo usajili ukiwa unaendelea kuchukua nafasi. Mimi sina la ziada, kama bado hujaendelea kusubscribe ni wasaa kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zote za kimichezo.